Moja kati ya habari kubwa ambazo sasa hivi zinaendelea kwenye habari za michezo ni wakati wa usajili. Dirisha la usajili limefunguliwa wiki hii. Ukumbuke kwamba tetesi zimekuwa nyingi sana, wachezaji mbalimbali wanatoka kwenye klabu fulani wanaenda kwenye klabu fulani, lakini moja kati ya kubwa ambayo sasa hivi ina make headline sana sana kwenye habari za michezo ni aliyekuwa mchezaji wa Simba Clatous Chota Chama kurejea tena ndani ya Simba. Ninaye mmoja kati ya mtu ambaye ni mwana Simba huyu, nizungumze naye kwa upande wake yeye hii issue anaizungumziaje? Ndugu yangu, inakuwaje?
Ebana safi.
Kama kawaida.
Unyama sana.
Mambo anasemaje?
Mungu anasaidia ndugu yangu. Tunapambana. Mambo yanaenda fresh. Yap.
Nadhani wewe ni mwana Simba kindakindaki.
Dam dam. Dam dam. Simba iko moyoni, iko damuni mzee. Kitambo sana. Sisi ni wana Simba, tunaisupport timu yetu, mashabiki tunawapenda wachezaji wetu, tunawasupport viongozi kama mnavyoona. Hatukati tamaa na timu yetu, inapoteza tupo nayo, inashinda tupo nayo. Kila nyakati, kwenye nyakati za shida na raha, sisi ni Simba. We are Simba, one team, one dream brother.
Mwenendo wa timu yenu kwa kipindi hichi, msimu toka ulivyoanza unauzungumziaje?
Sisi nadhani gia ni ile ile. Tupo na kasi ya 4G, japokuwa wapinzani wanaweza kaona kama tunaenda kwa kusuasua kwa namna moja ama nyingine, lakini yes, tuna timu nzuri. Tulianza kwa kusuasua, hatukatai. Baada ya kubadilisha kocha, unaona kabisa pila la Spain linapigwa pale, unaona kocha anajaribu kutafuta falsafa yake ndani ya timu. Unaona wachezaji kama wachezaji vijana kama unakumbuka niliwahi kukuambia mwanzo kwamba makocha wa kizungu wao wanaamini sana wachezaji vijana kama akina Peter Banda. Unaona kila mtu talented one, mchezaji ambaye anastahili kupewa muda zaidi ili azidi kuperform na azidi kuonekana zaidi na zaidi. Naam, kwa hiyo mwenendo wa timu ni mzuri, bado tumetolewa mashindano ya kimataifa upande wa klabu bingwa, lakini tukaja tumefuzu makundi shirikisho. Mwenendo wa timu ni mzuri, japokuwa kocha bado anatafuta chemistry nzuri ya timu, lakini yes, ya Simba bado tuna timu nzuri. Hata ukiona timu yetu ilivyocheza juzi na wapinzani Yanga Sports Club, tumecheza vizuri, tuna timu nzuri. Juzi nimeona tumecheza na JKT Tanzania, tumejaribu wachezaji ambao hawapewi nafasi. Unaona wachezaji vijana ambao wana nafasi kubwa, ambao wana vipaji, wakina Jimson Mwanuke, unaona wachezaji kama wakina Peter Banda, unamuona Pape Ousmane Sakho amerudi na moto. Kwa hiyo timu iko kwenye mwendelezo mzuri, timu haijayumba, haijasheki, msikiti ni ule ule, shendo amebadilishwa brother.
Kitu gani ambayo unaweza kibadilike katika wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu huu ni kipindi cha usajili, wakati wa usajili huu kuna wachezaji ambao wanabidi wapungue, kuna wachezaji ambao waongezeke, waingie. Unahisi ni wachezaji gani ambao nafasi yao unaiona ni ndogo hasa kubakia Simba kwa kipindi hiki cha usajili ambacho tayari dirisha lake limeshafunguliwa?
Binafsi kocha amepewa lungu. Kocha amepewa lungu kwa ajili ya kuwatoa wachezaji ambao wanaona kabisa hawaendani na yeye, hawaendani na chemistry ya timu. Lakini pia kabla kocha hajatoa lungu lake, kuna wachezaji washaanza kujitoa. Tumeona barua ya wazi ya goalkeeper Kisubi Jeremia. Yes, tunaona wachezaji wengine ambao hawana nafasi, wana viwango vya kawaida, viwango vya kushuka. Hilo ni jukumu la kocha, naamini ataangalia yupi aende naye, yupi asiende naye. Sisi kama mashabiki tunaamini kabisa kwenye mbinu zake. Yes, yeye akisema kwamba bana mimi simtaki Bwalya, sisi tutaumia, lakini yeye ndo haendani naye. Yaani mimi simtaki John Rafael Boko, yeye ndo kasema. Bana mimi simtaki Erasto Nyoni, yeye ndo kasema. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tunajaribu kuangalia kwamba kocha yeye anaenda vipi. Sisi tunataka mpira uchezwe vizuri, tunataka timu ipate matokeo mazuri na timu hiyo ya ushindani, ili tuzidi kuchukua mataji back to back, back to back, back to back. Hadi tutakapochoka tutaamua sasa tumpe nani. Naam.
Moja kati ya habari ambazo sasa hivi ina make headline ni Clatous Chota Chama.
Yes.
Chama aliondoka Simba msimu ulioisha na kwenda Morocco. Lakini sasa hivi Chama inasemekana kwamba anataka kurudi Simba na mpaka sasa hivi tayari yuko Dar es Salaam, yuko kwenye hoteli moja kubwa sana, amefichwa bwana Chama. Nafasi ya Chama Simba unaiona vipi?
Nafasi yake ipo brother. Nafasi ipo. Ukiangalia kwenye mechi zote ambazo Simba wamecheza, wanamkosa mchezaji mpishi, mchezaji mlainishi. Ujue Chama ni mchezaji ambaye sio wa kumzungumzia kirahisi. Kwanza jina ni kubwa, yani unavyozungumzia Chama Alivyokuja mwanzo alionekana mchezaji wa kawaida sana, kila mtu alimbeza na nini na manywele yake kipindi kile, lakini alivyoingia kwenye chemistry ya timu, alivyoingia kwenye falsafa ya Simba, kila mtu alikuwa anamuenjoy Chama, kwamba ukimtaja star wa Simba unamtaja Chama, ukimtaja mpishi wa Simba unamtaja Chama, nani ambaye anatengeneza magoli mengi ya timu ni yeye. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yani complete player brother, ni mchezaji ambaye amekamilika kwa sababu Chama yeye anajua kulainisha, ni mchezaji ambaye anaunganisha kiungo na washambuliaji, anajua wapi asimame, wapi akimbie, wapi achenge, wapi aende hivi. Ni mchezaji ambaye ni mjanja, ni mchezaji ambaye ana ujuzi wa hali ya juu, ni mchezaji ambaye timu inamhitaji, pengo lake bado lipo. Hata ukiangalia Simba, yes, wanacheza, lakini akiwepo Chama pale, akija kuongezeka mtu kama Clatous Chota Chama, Triple C, mwamba wa Lusaka, nadhani wapinzani wajipange, kuna lolote linaweza likatokea. Kuna kiama. Ya, kuna kiama, yani zile saba wanazoziona ambazo wanashinda Man City, hasa I say sisi tutakuwa tunashinda hata mara mbili yake. Yani pasi milioni 800, pasi milioni 800 zinapigwa. Yule mtu ni hatari brother, ni mtu ambaye na ndola ya timu kama Simba, kwa sababu ni timu ambayo yes, mchezaji unatoka lakini unatoka ukiwa na amani. Tunaona wachezaji wengi wametoka na wana amani. Hata ukiangalia kwenye peji yetu Instagram wapi, wachezaji wana support. Wakina Emmanuel Okwi wametoka, wameenda, wamerudi. Unaona wakina Shibobu wana support team. Unaona all of the best guys nini na nini. Unaona wakina Gerson Faha Vieira wana support team. Ndio maana ya Simba kwamba one team one dream. Sisi ni familia. Ukija Simba Sports Club, wewe kama mchezaji, wewe ni familia. Na ndio maana unaona viongozi wameenda kule kwenye familia ya Chama, kwa baba yake nani, wanaenda kumtembelea. Sisi ni familia tayari, sisi ni ndugu. Umeondoka kwa wema, hata kurudi ni rahisi. Yaani brother, kama mpenzi ukiachana naye kwa wema, yani hata siku nyingine kuna mstari mwembamba sana kati ya wewe na yeye kwenye makubaliano na kwenye kurudi pamoja. Amini kwamba. Amini.
Kocha Pablo nasikia amelipitisha jina la Chama katika wachezaji ambao wanataka awe nao kwenye kikosi ambacho sasa hivi kinatetea ubingwa wake, lakini pia kinashiriki michuano ya kimataifa. Lakini pia kuna majina amewapeleka majina mawili ya wachezaji wa kimataifa ambao wanatakiwa watoke pale Simba, mradi aingie Chama na mwingine ambaye atatafutwa sasa hivi awe mmoja kati ya mtu ambaye atajiunga na Simba. Unahisi ni wapi wa kimataifa ambao wanastahili kuondoka mradi Chama na mwingine aweze kuingia pale Simba?
Mimi naheshimu sana wachezaji. Naheshimu sana, naheshimu. Unajua mimi naheshimu sana vipaji vya watu. Kwa hiyo naheshimu sana mtu mwenye kipaji, mtu mwenye talanta ambaye amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Mimi naamini ni kitu ambacho very special brother. Lakini kwenye wachezaji wa kimataifa pale, hata kama mimi ndo ningekuwa kocha napewa lungu, mimi binafsi wao watu waache. Wao watu waache kwa sababu Enonga amekuja amecheza vizuri. Wao sasa hivi naona wale wazee wetu maji ya shingo. Joash bado anaonyesha ubora, ni mchezaji bora. Game ile last game pamoja na zidi ya Yanga, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ana akili, anajua kunusa hatari, anajua wapi akimbie, unaona, anajua wapi asubiri, wapi aende. Kwa hiyo ni wachezaji ambao yes, ila mimi binafsi kwa mtu ambaye anastahili kumpisha Chama kwa wakati huu bana, mimi ni Wawa. Wawa watu waache.
Wao watu
Wawa watu waache. Kabisa.
Mugalu vipi? Maana hajapata nafasi.
Namisi, mimi namisi Mugalu. Hata nilikuwa nakaa na baadhi ya mashabiki nilikuwa nawaambia bana, I miss Mugalu. Mimi ni mchezaji fulani ambaye yes, Mugalu kwenye falsafa ya timu, kama timu unataka icheze kwa ajili ya kudefense, ni striker ambaye anakupa kila kitu. Ya, yani hata yale mashindano ya kimataifa tunakuja kutolewa na wale wajinga wajinga wale. Ila Mugalu angekuwepo brother. Yani yule anaweza akacheza hata yani wachezaji yani kama namba yake. Wachezaji saba wanamkaba afu yeye ana gadi. Unaona? Anauweka tu hapa, unakaa kama sekunde 200 hivi. Anatulia, anasubiria watu waje. Bonge moja la mchezaji. Mimi binafsi ujue majeraha ni tatizo sana kwa wachezaji wengi sana. Hata barani Ulaya unaona wachezaji wakipata majeraha inakuwa changamoto sana, ni changamoto sana sana sana. Lakini mimi Mugalu bado ni mchezaji pendwa kwa upande wangu, na nadhani kama kocha ataamua kumwacha ni vile tu kwa sababu hajamuona akiwa ana perform, hajamuona mazoezini, majeruhi ndio atamhukumu. Lakini mimi binafsi Mugalu Yes, mimi kwangu bado ni mchezaji. Bado ni mchezaji.
Tuje kwa Chama. Mtani wako naye alikuwa inasemekana anamtaka Yanga, alikuwa anamtaka sana saini ya Chota Chama. Unahisi kwa nini tetesi za hapa mwisho mwishoni zinaenda kama mtani wako kuikosa hivi saini ya Chama?
Aujue baadhi kwenye ndoa washereheshaji hawakosi. Yaani na wavamiaji kwenye harusi, kwenye sherehe yoyote, kwenye shughuli yoyote huwa hawakosi. Shughuli ni ya kwetu brother. Ili halina siri. Shughuli ni ya kwetu kwa sababu tunajaribu kuangalia mkataba. Yes, mimi nimesaini na wewe mkataba bana, yes, unaondoka. Kama unaondoka hapa na ndo mkataba tulio saini kama na wachezaji kama Jose Miquissone na wengine kwamba unaondoka Simba, yes, unaenda timu nyingine. Unavyoenda timu nyingine mkataba ni huu hapa. Sawa? Na kama mkataba ni huu hapa, haustahili ukienda huko ukirudi uende kama unakuja nchi hii hakuna timu nyingine tofauti na Simba Sports Club. Kwa hiyo sasa maana yake ni kwamba Chama option yake ni hiyo kwamba yani wewe nenda huko nenda huko, lakini pia urudi Simba Sports Club. Huu ni mkataba. Unaona mkataba upo wazi, mkataba tumewekwa wazi, uko hivyo. Lakini pia kitu kingine, mapenzi brother. Wakati mwingine unajua kwa nini Chama anarudi? Chama anarudi kwa sababu kule ameshindwa mazingira, hana furaha, hana nini. Unaona? Hii nchi tamu brother, hii nchi tamu. Ameishi na sisi fair kwa amani. Unaona, na ndio maana nakwambia ukiachana na mtu kwa amani, hata mkija kurudiana mnarudiana kwa amani na kwa furaha. Chama anarudi kwa sababu ya mapenzi. Sasa anaona Simba mimi nimefanikiwa. Ni timu ambayo imenipaisha jina langu. Ni timu ambayo imeniongezea kitu kwenye karia yangu. Kwa nini nisirudi? Unaona, kwa nini nisirudi? Ndio wale malegend wakina Okwi wanaenda huko wanarudi, lakini Simba hadi Simba Day tunamuona Okwi huyu hapa. Unaona, anakuja na tusurprise mashabiki. Nini maana yake? Okwi aliwahi kwenda Yanga lakini hana furaha. Baza furaha ndo kila kitu kwenye haya maisha. Kwa hiyo mimi naamini Chama chaguo lake la kwanza ni Simba Sports Club.
Unahisi wachezaji wakiwa wa Simba wanakuwa na furaha zaidi kuliko Yanga?
Siwezi kuzungumzia nyumba ya jirani, lakini mimi ngoja nizungumzie familia yangu. Kwenye upande wa Simba mimi naamini wachezaji wana furaha, hata wao. Muone Bernard Morrison wakati yuko Yanga. Ni mchezaji ambaye alikuwa anaonekana yani mkorofi, mtukutu, design fulani kama wakina Mario Balotelli hivi. Lakini amekuja Simba Sports Club. Angalia, goli linafungwa na Peter Banda, mtoto wa Wonder Kid, lakini anayeshangilia sana Bernard Morrison. Unamuona na tu encourage mashabiki. Unaona pale kuna ujumbe wake aliyokutoa Instagram ile pale, tumetolewa mashindano ya kimataifa, akasema msituache bana, sisi tupo kwa ajili yenu. Lakini yale mambo Yanga alikuwa afanyi, au kama alikuwa anafanya basi waje waseme. Naam, naam.
Bwana ndugu yangu, nasi kama tumepiga story nyingi sana, labda kwa mwisho ambao unaweza kuambia kwa timu ya mashabiki wa Simba Sports Club kuhusiana na usajili mpya ambao unaendelea sasa hivi.
Mi nadhani kwenye usajili mpya kwanza tuachie benchi la ufundi lifanye kazi zake kwa ufasaha, lakini pia licha ya kufanya kazi yake kwa ufasaha waturejeshe furaha yetu. Sisi Chama ni wa kwetu, Chama ni furaha yetu, Chama tunamsapoti, Chama tunampenda, Chama yani kwetu sisi ametufanyia makubwa mengi, ana historia kubwa na klabu hii, unaona ameshafanya makubwa. Yaani ukizungumzia matukio mengi muhimu basi utamzungumzia Clatous Chota Chama. Zungumzia mechi zote muhimu basi utamzungumzia Clatous Chota Chama. Ametupeleka robo finali, amefunga goli lile na Nkana, amejaribu kutengeneza na kubadili historia ya nchi kwenye vitu visivyowezekana. Kwa hiyo mimi naamini pia kocha aboreshe sehemu hiyo tu ya Clatous Chota Chama, lakini kikosi kipo kamili. Kikosi kipo kamili. Kama tu akatolewa mchezaji mmoja wa kimataifa, labda tuchukulie mfano basi mimi ndo kocha, navaa viatu vya kocha, namtoa CG Pascal Wawa, namwacha Inonga pamoja na Joash akisaidia na wazao akina Kennedy, unaona, na akina Elasto na mabeki wengine, ili kumpisha Clatous Chota Chama ambaye aje atengeneze upishi, kwa sababu pale kilichokosekana ni upishi. Aina ya wachezaji kama Luis Miquissone haina shida. Naona kuna watoto kama akina Pape Ousmane Sakho, watoto wako vizuri, wana mikimbio vizuri, wana skills, wana akili, yani kila kitu wanacho. Peter Banda, unamwona mchezaji ambaye yes, mimi namtabiria makubwa sana. Ni mchezaji ambaye yes brother, ana kipaji na naamini yani hatutaki sisi, afu sisi waga tusajili kwa mihemko. Sisi watu tunasajili kutokana na tunataka nini. Kwa hiyo kulingana na mahitaji yetu ya timu, hatutaki vitu vingi. Sisi tunamtaka mpishi. Kama Clatous Chota Chama anarudi, Basi fresh, aje tu anatia chumvi kwenye mboga, watu tuna enjoy, tunakula national cake.
Bwana,
Ni mwendo wa kuongeza popcorn tu.
Shabiki wa Simba anakuambia kwamba yeye wanataka kuenjoy. Kwa hiyo kama Chama anarudi na arudi tu nyumbani kwao. Bwana, unaitwa nani mzee wangu?
Bana, wow, mimi naitwa Kefa Mdachi.
Kefa Mdachi.
Yes, almaarufu kama Mzee Kijana.
Mzee Kijana.
Naam.
Kwenye platform zako zote, mitandao yote unatumia kwa social media?
Ya, natumia social media. Yes, IG Kefa Mduchi. Yes, Twitter Kefa Mduchi. Facebook Kefa Mduchi. Yes, unaweza ukanipata hapo tukashare idea mbili tatu. Yes, mwana Simba mwenzangu, njoo tu support chama letu, njoo tuongee mengi, njoo tujuzane mengi. Naam.
Asante mzee wangu.
Nashukuru, shukrani. Inshallah.